Mwanamke, wewe ni jasiri.
Kuna magonjwa mengine mengi tu. Vijana wetu hawa chini ya miaka 15 hawa, 15, miaka 15 mpaka miaka 20 hapa, kwa siku moja katika nchi wanaambukizwa virusi vya ukimwi wako 200 kwa siku. Kwa mwezi ni 6,000. Kwa mwaka ni 72,000. Hilo kundi dogo. Hebu niambie hili kundi kubwa. Je, tumewalindaje mabinti zetu? Sasa hivi unakwenda kwenye shule ya sekondari unamkuta binti wa miaka 13 anayajua mapenzi, utafikiri ni binti wa miaka 72. Tuna mapepo huku kwenye masekondari mpaka unashangaa. Lakini kwa nini binti anafika wakati anayamudu mapenzi kuliko taaluma? Ni kwa sababu pia hana msaada wa malezi kwa mzazi. Mtoto anarudi shule, mzazi amegeukia kushoto, hata hajui kama binti alikuwa shule. Wanatanguliza siku hizi wanavaa nguo za nyumbani ndani, anavaa nguo za shule juu. Muda wa masomo karibia, anazivua zile nguo, anavaa tu kibegi, anakwenda kwa mwanaume. Alafu najisifu nasema nimezaa binti yangu tena mkubwa huyo. Nimezaa kijana wangu tena mkubwa huyo. Tukasaidiane malezi. Unapokwenda kufanya biashara leo, kahakikishe pia hiyo biashara unayoifanya unatoa pia taaluma kwa mwanao aweze na yeye kuja kuyafikia maisha bora yasiwe kama yako. Si mnanielewa ndugu zangu? Wewe ukiwa masikini leo, sio lazima mtoto awe masikini. Uongo kweli jamani? Kwani sisi huku baba zetu ni matajiri? Ni matajiri sisi tuliokaa huku baba zetu. Lakini si waliweza kutusomesha? Tukaangalia angalia kidogo tukawa hapa tulipofikia. Hata nyinyi huku wafanyabiashara hawa wote unaoona wakubwa hawa walianzia mahali. Walianza kwenye kamikopo 100,000, 200,000. Watu wakikusimulia mpaka unasema kweli na mimi nitafika huko. Kikubwa ni kujenga imani na kusonga mbele kwa kumtanguliza Mungu na kufanya jitihada na kuishi mifumo ya Wakinga. Wakinga sio wanasemaga ni wachawi. Mkinga sio mchawi. Uchawi wa kwanza mkinga ni ubahili. Uchawi wake wa pili mkinga huwa anaishi kishamba. Yaani yeye yuko tayari kuvaa kiatu hicho hata miezi 6 sawa tu. Ubahili, yani ubahili wa kiuchumi. Sio wewe umekaa tu umepata faida shilingi 10,000, muda huo huo umeona bia pale yote imeishia.